Wa Kenya Kwanza sasa wanadai kuwa Azimio wanapania kupindua serikali iwapo watakosa nafasi ya kuingia kwenye serikali kupitia mlango wa nyuma. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Maandamano yanayotarajiwa wiki ijayo na ambayo sasa yatafanyika siku 3 yamewacha serikali na upinzani kwenye mgogoro. Rais William Ruto amesema kuwa hakutakuwa na maandamano tena nchini.
Mimi nataka nimwambie huyo bwana, pengine kama utafanya maandamano utafanya kwako, na kama kuna mahali utachoma, utachoma kwako. Hakuna mahali utachoma tena Kenya hii. Kwenda uchome kwako, kwenda ufanye ile unataka kufanya kwako, lakini hapana kwa Wakenya wengine.
Rais akizindua miradi kadha wa kadha katika kaunti ya Nakuru, akikashifu kinara wa upinzani Raila Odinga kwa kuitisha maandamano. Wandani wa rais wadai Odinga anataka kupindua serikali.
Ati wanataka kutulazimisha ati tuwagawie serikali. Mimi nataka niwaulize jameni, mnataka tena serikali ile ya handshake ya kusumbuana na ukora na ujinga?
We hear they have planned on the anniversary of the 1982 coup to use the demonstrations that they are now telling us they will stage for 3 days in a week to prepare for the mother of all coups.
Alishindwa akiwa na deep state. Your Excellency, tulikuwa na deep state. On the 9th sisi tulikuwa kwa deep state. On the 9th mwezi wa 8. The following day tulijikuta kwa deep freezer tukihangaika huko na baridi. Kama tulitushinda tukiwa na deep state, zaidi ya utashindwa ukiwa na deep state kweli?
Rais akizidi kusema kuwa hakuna uvamizi na uharibifu wa mali ya umma utashuhudiwa tena, akisisitiza kuwa maandamano hayatasuluhisha matatizo yanayoikumba Kenya, matamshi yaliyoshikiliwa na viongozi wengine wa Kenya Kwanza.
Mimi nitakaa ngumu, hawa nitawakalia ngumu.
Sisi tunataka tuambie rais wetu, kaa ngumu, kaa ngumu kabisa, kwa sababu nchi hii haiwezi endeshwa kwa maandamano. Wewe kaa ngumu, usitishwe na mtu yoyote, wachia sisi kazi ya kuelezea wananchi katika sehemu zetu za kuwakilisha bunge ni nini kinaendelea. Mimi nataka kukashifu maandamano kwa nguvu zote na kuhimiza wale ambao wanaendesha maandamano wakae chini, tuweze kujua ni njia gani tunaweza pitia ili kuhakikisha tunaishi maisha salama.
Wakati huo huo, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ametaka Jaji Mkuu Martha Koome kubuni jopo la majaji kwa haraka ili kutatua kesi inayohusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2023 uliotiwa sahihi na Rais William Ruto.
We ask you to do it expeditiously or in the shortest time possible, so that we can be heard as fast as possible, so that the winners can have their day and the losers can have their tears on the same day, so that the country can go forward, so that we don't have to keep on doing back and forth. It could be one of the reasons why we have the Maandamano that is being fueled by uncertainty of finance bill.
Rais anatarajiwa kuzuru maeneo ya Nyanza ambako maandamano yamekuwa yakifanyika kwenye hafla ya katibu wa usalama wa ndani Raymond Omolo.